Amen. Bwana asifiwe. Karibu sana katika session yetu ya siku ya leo. Mungu akubariki kwa kuwa hapa pamoja nasi. Kabla tujaendelea, tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajikabidhi mkononi mwako na kabidhi kipindi hiki. Ninaomba Roho Mtakatifu aniongoze vile ambavyo amekusudia sawa na mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba unisaidie Mungu kupitia programu hii Bwana, ukainue shauku ya maombi, ukainue shauku ya kuomba na kusimama kama walinzi Bwana, kwa ajili ya kuombea ufalme wako, kwa ajili ya kuombea taifa. E Bwana, tusaidie Mungu, Roho Mtakatifu tuwezeshe katika jina la Yesu. Amen. Leo nina jambo nataka niweze kushare na wewe. Nina jambo ambalo ninataka nishare na wewe na nikukaribishe wewe ambaye ni mpya katika channel hii, pengine ni mara yako ya kwanza unaangalia channel hii. Karibu sana, karibu sana. Hapa ni neno la maarifa, hapa ni neno la maarifa. Tunakutana kwa ajili ya kutiana moyo, kwa ajili ya kuomba na kwa ajili ya kukua kiroho na kusimama katika nafasi ya ulinzi ambayo Mungu ametupa tusimame kwa ajili ya ulinzi. Kwanza, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya yote ambayo anayatenda na ambayo ataendelea kuyatenda. Ninamshukuru Mungu kwa ajili hiyo, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeweza kufuatilia programu hii. Lakini ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mume wangu mpenzi kwa support na kila ambacho anafanya kuhakikisha kwamba ninasimama katika lile kusudi ambalo Bwana amelikusudia. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu nzima, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wote ambao wana support hii program. Mungu awabariki sana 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 kwa kuendelea kuniombea na kusupport kazi hii ya kuinua nguvu kubwa ya maombi na kusimama na ufalme wa Mungu. Yes, pia kabla sijaendelea ningependa kukuambia habari njema. Yes, nina habari njema kwa ajili yako. Iko habari njema wiki hii tarehe 29 siku ya Ijumaa, kuanzia jioni, mida ya jioni, tutakuwa na kambi la maombi. Tutakuwa na kambi la maombi hapa Tegeta. Kwa tafadhali karibu sana popote pale ambapo unapatikana, niweze kukaribisha. Asanteni sana wale ambao tayari mmesha book tiketi zenu kwa ajili ya kuja Tanzania. Wengine mko mbali, nchi za mbali, na mmeweza kutamani kufuatilia maombi haya. Mungu awabariki sana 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 kwa ajili ya utayari wenu. Na wale ambao mko mikoa ya karibu, mko sehemu za karibu, mnaweza mkafika, tafadhali fika katika kambi hii. Itakuwa ni siku 3 na hautohitaji kutafuta sehemu ya kulala. Kutakuwa kuna sehemu hapa, kutakuwa kuna chakula pia cha pamoja. Kwa hiyo karibu sana katika programu hii. Mungu akubariki sana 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 wewe ambaye unatamani kushiriki na unasema hauna nauli, moyoni mwako unatamani kushiriki na huna nauli, tafadhali kama unatamani kweli kushiriki na uliwaza hivyo na ukasema tu huna nauli, tafadhali nitafute. Naamini ninaweza nikawa na jambo kwa ajili yako. Mungu akubariki sana wewe ambaye unafuatilia programu hii. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wanaombea programu hii, wanaombea kazi hii. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa vile ambavyo mnajitoa. Asanteni kwa wale ambao mna support, mnahakikisha kwamba vipindi vile vya maombi havikosekani. Mungu awabariki sana for your support, support yenu mnaotoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana. Leo nina jambo ambalo ningependa kuweza kushare pamoja nawe. Tunafahamu mwisho wa mwaka kunakuwa kuna mambo mengi sana yanatokea. Kuna vitu vingi sana vinatokea mwishoni mwa mwaka, na mara nyingine unaweza ukaona kama ni bahati mbaya, unaweza ukaona kama labda ni jambo ambalo limetokeaje, lakini nataka nikwambie mwisho wa mwaka, tukiangalia katika Biblia, tutaangalia hapa tuone kilichokuwa kinatokea mwisho wa mwaka. Watumishi wa Mungu walikuwa wanafanya nini kwa Mungu? Tutaona hapa walichokuwa wanakifanya. Alafu nitakuelezea jinsi gani ambavyo kama Mkristo uliokoka, kama watu ambao tumeokoka, Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kuna maarifa ya msingi ambayo lazima tuelimishane, tuambiane ili tuweze kuepuka vitu vingine ambavyo vinaweza vikaepukika. Ukisoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 20 na mstari wa 5 anasema, naye Daudi akamwambia Yonathan, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme. Lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Baba yako akiniona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Yerusalemu mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Kinatokea nini mwisho wa mwaka? Nini kinatokea mwisho wa mwaka? Mwisho wa mwaka tunaona hawa watumishi wa Mungu, ili taifa la Mungu lilikuwa lina dhabihu ya mwaka, lina dhabihu ambayo inafanyika mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Dhabihu hii inaenda kwa Mungu, dhabihu hii inaenda kwa ajili ya ulinzi wao, ulinzi wa mwaka mzima, ulinzi wa mwaka mzima. Na samahani, leo Wakristo wengi hawaoni umuhimu wa kutoa dhabihu kwa ajili ya kudhibiti mwaka. Nimesema kuna mambo ambayo yanatokea mwisho wa mwaka, na saa nyingine unasema pengine ni bahati mbaya, pengine ni mapenzi ya Mungu hichi kimetokea, lakini nikwambia kwamba watu wanatoa sadaka mwisho wa mwaka kwa miungu yao. Hapa tunaona hapa wana wa Israeli walikuwa wana dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa nzima, wanapeleka dhabihu kwa ajili ya mwaka mzima, kwa ajili ya jamaa yote, wanapeleka dhabihu kwa Mungu wao mbinguni. Lakini Wakristo wengi tumeonea kama ni swala ni kama la kupuuzia hivi. Ndio maana unaona mwisho wa mwaka kuna matukio mengi. Shetani anadai damu, anadai sadaka ya shukurani kutoka kwa watumishi wake. Anapodai ile sadaka ya shukurani, anapodai ile damu, ndio maana unakuta kuna ajali zimetokea, unakuta kuna vitu vimetokea, damu imemwagika. Hiyo ni dhabihu ya shukurani kwa Mungu wao. Sasa hii inatokea, lakini sisi Wakristo tunatakiwa tufanye nini? Kama wapagani wanaomwamini Mungu wao wanafanya hivyo, je, Wakristo tunatakiwa tufanye nini? Tukiangalia, nikupe tu mfano kwa wale watu ambao wanatoka kaskazini. Mimi binafsi ninatoka kaskazini, ninatoka pande za Kilimanjaro, lakini Mungu ananipa neema, pengine niliwahi kushiriki hizo ibada nikiwa mdogo, lakini tunafahamu watu wa kaskazini, na si kaskazini peke yake, kuna watu wa pande nyingi za dunia ambazo wanakuwa na sadaka ya mwaka, wanakwenda kutoa dhabihu kwa Mungu wao mwaka hadi mwaka, wana dhabihu ya kusimamia mwaka mzima. Mimi sijui, pengine nikiwa mdogo sifahamu, lakini katika ukubwa wangu sijawahi kushiriki hizo sherehe za Wachaga kwenda kumwaga damu, kumwaga pombe kule. Sasa unakuta watu wengi hata Wakristo leo hii mtu anaona anasema mimi nimeokoka siwezi kwenda, lakini anatuma hela imwakilishe. Unaweza ukawa uendi, lakini ile hela yako inakuwakilisha, unaunganishwa na ile miungu ya kule, unaunganishwa nayo miungu. Kile ambacho kimekusudiwa kitokee, unaunganishwa nacho. Kwa nini wewe ukwenda, lakini sadaka yako ilienda, fedha yako ilienda ikakuunganisha. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana sana sana, Wakristo tuwe macho kujua jinsi ya kudhibiti mwaka. Wenzetu wanadhibiti mwaka kwa kutoa masadaka, makafara kwa Mungu wao, lakini sisi hatufahamu hiyo siri ya kudhibiti mwaka. Ukianza kumwambia mtu habari za sadaka, ataanza kuona kama huyu anataka pesa, anataka hichi. Hapana, ona hapa walichokifanya, walitoa dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa lote. Sasa kama wewe ni mzazi na uko na watoto, uko na familia, kuna umuhimu sana wa kutoa dhabihu mwaka kwa mwaka kwa Mungu wako.
Lazima utoe dhabihu hiyo ili kuweza kuulinda ule mwaka mzima, ule mwaka mzima. Mimi nakumbuka niliwahi kuwa nafanya biashara za kwenda China na kuleta nachukua bidhaa naleta. Sasa kuna mwezi, nadhani ni mwezi wa pili, kwenye mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, wa China wanakaa mwezi mzima, mwezi mzima wanafanya ibada kwa Mungu wao, mwezi mzima. Kwa kama una safari zako, ujue kwamba kuna season fulani ikifika, season ikifika, kama unasafiri kwenda kule huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu wanafunga maduka mwezi mzima, wanafunga maduka yao, haukuti yamefunguliwa. Kwa unakuta wafanya biashara ikifika ule mwezi wa hao watu kufanya shughuli zao, hauwezi kusafiri, hautaweza kusafiri. Kwa nini? Wanaheshimu Mungu wao, wanamheshimu huyo Mungu wao kwa namna ambayo hawawezi kufungua biashara mwaka mzima. Watakaa mwezi mzima, wamejifungia mwezi mzima, wana ibada zao, wanamuomba huyo Mungu wao kwa habari ya mwaka mzima. Sasa sisi Wakristo tunafeli wapi? Sisi Wakristo tunafeli wapi kwa habari ya huyu Mungu wetu ambaye tunamtumikia? Tunahitaji sana kutembea katika lile kusudi ambalo Bwana amelikusudia. Nitasoma maandiko kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Wenzetu walikuwa na Shilo mwaka kwa mwaka, wanaenda kumtolea Bwana dhabihu, wanakuwa na muda wa kukaa na kutulia mbele za Bwana. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwepo huko. Tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuseti muda wa kuomba kwa ajili ya mwaka, ujifungie mahali. Ndio maana tuna hii program nimesema, tafadhali karibu, nimekuwa nikiitangaza muda mrefu, karibu tukae. Ni siku 3 tu, lakini tunaamini ni siku ambazo Bwana atakwenda kuufunika huu mwaka uliobaki, na tunauweka wakfu mwaka ujao kwa neema ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia 10:32 nasema, tena tukajifanyia maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya shekeli kwa huduma ya Mungu wetu, kwa huduma ya nyumba ya Mungu wetu. Kwa lazima kuwa kuna utaratibu mwaka hadi mwaka, kuwa na program special kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu, kuomba kwa ajili ya mwaka, kuweka wakfu mwaka. Yaani tunahitaji muda, tunahitaji muda wa kutosha. Kama wenzetu wanajitahidi sana kwa Mungu wao. Imagine mwezi mzima wa China hawafungui maduka. Ikifika mwezi Januari, ule Januari nadhani kuelekea Februari, hawafungui maduka, hautoweza kwenda China. Una mipango yako umepanga, lakini hauwezi kuingilia mipango yao na Mungu wao. Wanakaa mwezi mzima chini hawafungui. Ina maana kama ni akiba wameweka wameshaweka akiba ya mwaka mzima, wameweka akiba ya kutumia huu mwezi ambao wako nyumbani, ambao mwezi huu wako wanamfanyia Mungu wao ibada. Lakini Wakristo tunachukulia kama ni swala la mzaha kukaa na kutulia. Mtu ukimwambia hata siku 3 tu tukae tuombe, tumlilie Bwana mwisho wa mwaka huu, tumwambie Bwana tumshukuru kwa huu na tuombee, tufanye dedication ya mwaka ujao, mtu ataona kwamba mimi na mambo mengi bana, na mambo yangu mengi na mipango yangu mingi, siwezi. Lakini angalia watu wa dunia. Biblia inasema kwamba msipozidi haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Tusipokuwa serious na Mungu jinsi inavyopaswa kuwa serious na Mungu, tutashindwa kupokea kile ambacho Bwana amekikusudia kwenye maisha yetu. Hawa watu ambao wanapambana na wewe mwaka mzima, kuna watu ambao nikwambia kwamba wamekutolea sadaka, wamekutolea sadaka ili uanguke, wanapambana. Kuna watu wako kambi, I'm telling you the truth, wako kambi, wako against na wewe. Wametoa ng'ombe, wametoa mbuzi, wametoa kuku, ili kuhakikisha mwaka huu hautauvuka. Wametoa, wamejitoa, lakini wewe unajitoaje kwa Mungu?
Unafanya nini kwa Mungu ambacho kitaonyesha commitment yako kwa Mungu? We muda wote uko busy na simu, muda wote uko busy na mambo ya dunia hii. Je, hauna muda wa kusema Mungu, nina dedicate siku hizi, ninazidedicate hizi siku Bwana, nije kwako Bwana, unisaidie. Unatoa sadaka ya muda wako. Ukisoma katika Nehemia 10:35, hapa nilipokuwa nimesoma kwamba nakwambia tena kuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana. Mimi nakwambia laiti ungefunguliwa macho ukaona jinsi ambavyo katika ulimwengu wa kiroho wanakutamani sana, wanatamani usifanikiwe, mwaka wako ujao usifanikiwe. Ili wadhibiti mwaka wako wa kesho usifanikiwe, wanafunga mwaka huu, wanakaa vikao mwaka huu, wanakudhibiti mwaka huu, wanahakikisha kila milango yako wameidhibiti. Sasa wewe una muda wa kukaa na Mungu, una muda wa kukaa na kutulia, mwambie Bwana, niko hapa, ninaleta mwaka wangu ujao mikononi mwako, ninajikabidhi, ninadhibiti malango, nadhibiti malango ya mwaka unaokuja kupitia maombi. Ukisoma katika mstari wa 36 hapa Nehemia 10, anasema tena wazaliwa wa kwanza wana wetu na wanyama wetu kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani kwa Mungu wetu, kwa makuhani watumikao nyumbani mwa Mungu wetu. Kwa makuhani watumikao kwa Mungu wetu. Una nini ambacho umeshawahi kujiwekea ratiba? Wale Wachaga, wale watu wa kaskazini wanafungaga maduka Kariakoo, wanayafunga, wanaenda kumwaga sadaka kwa Mungu wao kule, wanaenda kumimina, wanaenda kuchinja ili waweze kufanikiwa mwaka unaokuja. Wanatoa sadaka, wanatoa shukurani kwa Mungu wao. Lakini kuna wale ambao wanatumika katika giza, wenyewe pia wanaenda kumwaga damu za watu. Ndio maana kuta mwisho wa mwaka kuna matukio mengi ya kutisha. Kwa nini? Kwa sababu wanapeleka sadaka kwa Mungu wao. Tunahitaji kuwa more serious. Tunataka kupambana na ufalme wa giza. Kama tunataka kupambana na nguvu za giza, lazima tuonyeshe kwamba na sisi tupo serious. Lazima tuonyeshe kuwa tupo serious. Lazima tumwambie Mungu tuko serious. Kuna watu nimekwambia ambao hawakutakii mema. Mashetani na mapepo wamepewa assignment ya kuhakikisha wanakusilence. Wanahakikisha mwaka wako ujao wa kesho uwe ni mwaka wa kilio, uwe ni mwaka ambao hauna matunda, uwe ni mwaka ambao utajuta kuzaliwa. Wanapambana mwaka huu, wanaweka sadaka mwaka huu. I'm telling you, uamini usiamini, kuna watu ambao wako very serious, wanakutolea sadaka ili usifanikiwe, ili usifanikiwe, ili usisonge mbele. Sasa usipogundua, usiposhtuka na kugundua kwamba na wewe unahitaji kuwa serious kwa Mungu wako ili Mungu wako akutetee. Sadaka inaonyesha commitment kati yako wewe na Mungu. Sadaka inakuconnect. Tusome katika kitabu kile cha Kutoka 30 na mstari wa 10. Kutoka 30 mstari wa 10 anasema, naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho. Mara moja kila mwaka ataifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote. Ni takatifu sana kwa Bwana. Una nini ambacho unafanya ndani ya mwaka? Unamwambia Mungu, ndani ya mwaka huu nitakuwa na wiki zangu mbili nimetulia, ninaomba, ninakabidhi mwaka ujao, ninaukabili mwaka ujao kabla hujafika. Ninaandaa hiyo kesho yangu kupitia maombi, kwa sababu kuna watu ambao wako against me, wako kinyume changu, ambao wanatoa sadaka. Wanatoa sadaka kwa Mungu wao ili kuharibu maisha yako. Wanajipanga ili kuhakikisha hausongi mbele. Wanahakikisha kwamba usongi mbele. Sasa wewe ili uweze kufikia viwango ambavyo unatakiwa ufike, lazima na wewe uwe serious na Mungu wako. Je, Una utaratibu kuwa na sadaka ya mwaka mzima kumwambia Bwana, mimi mwaka huu. Unajua watu wengi sana tunajisahau kwenye mambo ya Mungu. Tuko busy sana na mambo yetu. Ndio maana Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kuna watu wako very busy sana kutafuta mambo yao, very busy sana kutafuta vitu vyao, lakini wanasahau kuhusu ufalme. Unakuta mtu mwanzoni mwa mwaka, mme na mke wanakaa chini, wanasema mwaka huu tutakuwa na plani hii na plani hii na plani hii. Mwaka huu tutapeleka watoto shule, tunahitaji kufanya saving 1, 2, 3. Lakini kama familia, je, mmekaa mkasema mwaka huu tutamfanyia nini Mungu katika ufalme wake? Mmekaa mkafikiria kama maadui, kama hawa upande wa pili wako serious kiasi hicho na Mungu, je, sisi tunahitaji kuwa serious kiasi gani? Tunahitaji kuwa serious zaidi. Tunahitaji kuwa serious na Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ndio Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Lazima tuwe very serious wakati unapanga mikakati yako ya mwaka, ya familia, unapanga bajeti yako mwaka, panga na kazi ya Mungu utafanyaje? Unasema mimi mbona sio mtumishi wa Mungu? Mimi sio mtumishi wa Mungu. Sasa napangaje hiyo bajeti hapo? Ninaiwekaje hiyo bajeti hapo? Wewe sio mtumishi wa Mungu, lakini unafikiri hivyo wewe. Hata kama hausimami kanisani kuwa kama mchungaji au haujasimama kama kuhani, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Unatakiwa usimame na ufalme. Unaposimama kusupport kazi ya Injili, unaposimama kuombea kazi ya Injili, kumbuka ya kwamba pale unafanya kazi ya Mungu kamili katika maisha yako. Na niweze kusema ya kwamba Biblia inasema kwamba ule mti usiozaa matunda unakatwa. Mti usiozaa matunda unakatwa. Watu hatumfanyii Mungu kazi tunavyotakiwa tufanye. Tunaona pale Bwana Yesu aliulaani ule mtini. Aliulaani kwa sababu ulikuwa hauzai matunda, akaulaani. Sasa wewe kama Mkristo, kama mtu ambaye unasema umeokoka, unahitaji kufanya kazi ya Mungu, unahitaji kutoa kafara. Ukisoma katika Warumi 1, Warumi 12 mstari wa kwanza pale anasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kupendeza mbele za Bwana. Unapoanza mwaka unamwambia Mungu, mimi natoa mwili wangu uwe dhabihu. Lazima mwili wako iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu ya maana, hiyo ndio ibada yetu ya maana kama Wakristo, kama watu ambao tumeokoka. Lazima tufunguke macho. Leo hii nguvu za Mungu hazionekani makanisani, hazionekani kwenye maisha yetu. Manifestation of God's power haipo inavyotakiwa kuwa. Kwa nini hatujawa serious kiwango kile tunachopaswa kuwa serious? Kama wenzetu wanaweza wakakaa mwezi mzima. Mimi nilikuwa nashangaa sana, nilikuwa natafakari sana, na nilikuwa ninafanya trips nyingi za kwenda China, na unakuta sasa inanilazimu ile miezi uwe una utaratibu wako mwingine. Kama ulikuwa una utaratibu kwenda kuchukua mzigo, ujue mwezi huo wa kwanza na wa pili huwezi, kwa inabidi uende pengine labda mwezi wa 12 au miezi mingine. Na hiyo mwezi wa 12 bado hautopata vitu vizuri ambavyo unataraji, kwa sababu wapo katika maandalizi. Kumbuka wana ule mwezi wao ambao wanakaa na Mungu wao, lakini bado wana maandalizi. Kwa unakuta hata ule mwezi wa 12, ile miezi miwili mingapi kabla, wanakuwa wapo katika maandalizi kwa ajili ya hiyo ceremony yao ya Mungu wao. Na sisi wa Kristo, ndio maana nikasema kipindi hiki imefika kuwa ni kipindi ambacho watu wanataka miujiza sana, wanataka kuombewa, wako kila muda wanahangaika, wametoka kwa nabii huyu leo, kaenda kwa nabii huyu leo. Kwa nini anahangaika? Ni kwa sababu hana ile nguvu, ile nguvu ya Mungu ambayo anatakiwa awe nayo, ile commitment. Kama wenzetu tunaona walikuwa wanaenda Shilo mwaka kwa mwaka, haijatuambia kwamba hapo walikuwa wanakaa kiasi gani, lakini wana commitment, muda fulani wanakaa, wanafanya reflection, wanafanya kutafakari mwaka uliopita ulikuwaje. Wanapata nafasi ya kumshukuru Mungu na kuukabidhi ule mwaka, kuudhibiti mwaka unaokuja. Wewe unaweza ukashangaa kila mwaka unajaribu kufanya hichi wezi, wenzako wamedhibiti huo mwaka wao kabla mwaka hujaanza.
Yaani wameudhibiti mwaka kabla mwaka wenyewe haujaanza. Wameudhibiti, wametoa sadaka, wametoa dhabihu kwa miungu yao, wametoa vitu kwa Mungu wao. Lakini sisi wa Kristo tunahitaji maarifa ya Mungu. Tunahitaji, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumekosa maarifa ya Mungu. Ndio maana tunahangaika. Ndio maana hata nikasema wanawake wengi wako victim wa ulawiti, victim wa uzinzi. Mtumishi anakuambia mimi ni nabii wa Bwana na ukitaka nikuombee, Bwana anasema utafanya agano. Ili agano ni mimi na wewe, usimwambie mtu mwingine. Ili agano ni mimi na wewe. Anakuingiza kwenye uzinzi, anakuingiza kwenye laana. Watu wengine mmeingizwa kwenye uchawi bila kujua, kwa sababu watumishi wengi wanaenda kuchukua uchawi sehemu, anakuja hapa unaona ishara na miujiza, na kwa sababu wewe ni mvivu, hutaki kuomba, hutaki kuudhibiti mwaka, huna muda. Yaani ukiambiwa tu njoo labda siku hizi tatu tumuombe Mungu, tumlilie Bwana, siku tatu zenyewe unaona ni nyingi. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni weekend. Mtu anaweza kumuita tu akasema niko busy. Niko busy na mambo yangu. My dear, tunahitaji kuwa serious zaidi. Kuna viwango ambavyo tunatamani kufika hatujafikia. Kuna nafasi ambazo tunahitaji kuzifikia hatujazifikia. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujawa serious na Mungu. Mungu akituangalia anaona kama tunacheza. Akikuangalia wewe mwaka mzima uko busy tu na mambo yako. Mwaka mzima kanisani kwenyewe, kwenda kanisani utaenda mchungaji akizidisha dakika za mahubiri, umekasirika. Nasema mchungaji bana, huu ni muda, mchungaji hana hekima, muda umeisha. Bwana tusaidie. Tukitaka kufanya kazi, tukitaka tuwe watu ambao tuna nguvu na uwezo katika ulimwengu wa kiroho, hatuwezi kuneglect principles za kiroho. Hatuwezi kuneglect mwaka unapoanza. Nikwambie mpendwa, kama haujawahi kufikiria kuwa na muda, inawezekana ni program labda kama hii inakualika program ambayo imeandaliwa, lakini unaweza ukaona program yako special, ukamwambia Mungu, kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, wiki nzima nitakuwa mahali nimejificha, situmii smartphone, situmii simu, situmii chochote, nimejificha mahali, ninaomba kwa ajili ya mwaka, ninadhibiti malango ya mwaka. Sasa kuna muda mtu unafika na alalamika, complaining, analia, anasema mimi mbona kila nikifanya kitu hakifanikiwi, mbona kila nikigusa hiki hakigusiki, why? Kwa nini? Kwa sababu hajagundua siri ya kudhibiti mwaka kabla hujaanza. Wakati wengine wanapambana huko kupeleka sadaka kwa Mungu wao, pambana na wewe kwa Mungu wako. Pambana, omba, fanya maombi, toa sadaka, mwambie Bwana, mimi hii sadaka yangu ya mwaka mzima ninaitoa hii kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu. Pambana kwa ajili hiyo. Mimi nakumbuka kuna mwaka fulani nilienda kufanya kazi na mtumishi fulani hivi. Wakati nafanya ile kazi, I say, ilikuwa ni mwanzo wa mwaka. Kuna vitu fulani hivi nili experience ndani ya mwaka ule, nikapata somo kubwa sana sana sana. Kuna vitu ambavyo sikupaswa kuvifanya na nilivifanya. Nilitakiwa niwe na muda wa kukaa kuomba, kumshukuru Mungu. Mimi ile mwaka unaanza, mimi niko busy na kazi. Niko busy na kazi. Nilitakiwa nimwambie Mungu, hapana, hii ni siku yangu, natakiwa nikae, nidhibiti, niombe kwa ajili ya mwaka unavyoanza. Lakini mimi nikaenda kufanya kazi. Mwaka ule ulikuwa mgumu, I'm telling you the truth. Ulikuwa mwaka mgumu, na kila nikikaa nikitafakari, kwa nini Mungu, what is happening? Ninaambiwa, ninapata jibu. Wakati wenzako wanakaa kutengeneza mwaka wao, kujikabidhi mwaka wao, wakati wameacha shughuli nyingine, wewe ulipenda sana kazi, ukajali kazi badala ya kukaa na Mungu wako, ukakabidhi ule mwaka. Wakati watu wengine wanamshukuru Mungu, Bwana, mimi niko kwenye kazi. Sasa lazima tujifunze.
Jambo hili nikasema I will not keep it for myself. Natamani ni share na wewe, nikuambie kama hujawahi kuwa unafanya kufanya madhabihu ya mwisho wa mwaka, dhabihu ya kumaliza mwaka na kuandaa mwaka wako ujao kwa maombi. Kuna makanisa ambayo yana program hizo wanaziandaa, lakini pia unaweza ukawa na personal program ya kwako ambayo uwe mwaminifu. Eka simu pembeni, unafanya mfungo wa simu, upatikani katika simu zako, na kama ni program zako umeshaziweka vizuri, unakaa siku 7 unaomba. Unakaa siku 7. Sasa hizo ni mimi nimesema. Unaweza ukaangalia mwenyewe, unaweza ukafanya siku 3, unaweza ukafanya siku 7, unaweza ukafanya wiki 2, inategemeana na wewe na ratiba yako na nafasi yako, lakini lazima uwe na muda. Lazima uwe na muda, uwe na shilo yako. Lazima uwe na shilo yako. Wakristo wengi unakuta mtu analalamika, nenda rudi, nenda rudi, ana matatizo chungu mzima every day. Lakini je, jiulize, uliudhibiti huo mwaka kabla hujaanza? Ulikaa na Mungu, kakaa naye, ukamwambia Bwana, mwaka unaanza. Wako wachawi wamekaa pale, wanapambana. Mimi nikwambie, I'm telling you the truth. Nakwambia ukweli. Unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kuna watu ambao hawalali kwa ajili yako. Hawalali. Nikusomee mstari. Kuna mstari hapa nikusomee kutoka katika kitabu kile cha Mithali, yes, 16 mstari wa 4. Anasema kuna watu hawalali mpaka wahakikishe wamefanya ubaya kwenye maisha yako. Kuna watu ambao hawajalala miezi kadhaa kwa ajili yako. Wapambane na maisha yako kuhakikisha kwamba hausongi mbele, mpendwa, kuhakikisha kwamba utarudi nyuma. Lakini wewe uko very busy na mambo ya dunia hii. Uko very busy na dunia hii kiasi kwamba hauna muda. Hauna muda. Hauna muda wa kukaa na Mungu wako ukaomba. Kama kuna watu ambao wameambiwa hawalali, yani mpaka wahakikishe wameondoka duniani. Kuna watu wameambiwa nyie, you guys, hamtopata usingizi mpaka huyu mtu muhakikishe mumemwangusha. Mpaka muhakikishe mumemwangusha. Sasa na wewe unachukulia tu kawaida mambo ya wokovu. Unachukulia kawaida. Chukua sacrifice, jitoe sadaka, jitoe dhabihu, kuwa na muda wa kudhibiti mwaka mzima, wa kudhibiti mwaka wako mzima unaoanza. Unaudhibiti mwaka huo kwa maombi. Unaudhibiti kwa maombi. Nitakusomea hapa na nitakuwa ninamalizia. Sina mengi ya kuweza kukwambia, ila nitakuwa ninamalizia hapa. Nitakusomea hiyo Mithali 16 mstari wa 4. Ukikaa ukajua hilo, hauto tu relax na ukakaa ukategemea tu maombi ambayo unaombewa tu. Utakaa upambane. Kuna watu ambao hawalali usiku na mchana kuhakikisha kwamba wewe unaharibikiwa. Nitakusomea Mithali 16 hapa mstari wa 4. Anasema, okay, Mithali 10 na au mstari kidogo nimeuchanganya. Mithali 16 na mstari wa okay, nitakuandikia mstari huu hapo ambao unasema kuna watu hawalali kwa ajili yako. Hawalali. Nime na nimeupata hapa hapa nikiwa ninafanya kipindi hapa. Mithali 10 na ngapi? Na Mithali 14, Mithali 14, 16. Huu mstari nimeshausema, nitakutafutia mstari vizuri. Unaonyesha kwamba kuna watu ambao hawalali. Hawalali yani mpaka anguko lako litakapofika. Sasa kama kuna watu ambao hawalali mpaka anguko lako litakapofika, wewe unatakiwa uombe kiasi gani? Tunatakiwa tuombe kiasi gani? So mimi niweze kukushawishi kwamba kama haujakuwa na muda wa kuwa na shilo yako na Mungu wako, Uwe na muda wa kudhibiti mwaka mzima kwa maombi, kudhibiti malango yako yote ya mwaka kwa maombi. Tunahitaji sana kufanya hivyo, ni muhimu sana sana sana. Na wewe ambao utaweza kushiriki maombi haya tarehe 29 mpaka tarehe 1, tafadhali karibu sana. Ni wiki hii, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tumlilie Bwana, tumwambie Bwana tunaomba udhihirike katika mwaka ujao. Tunaomba ulinzi, tunaomba utupe neema ya kumaliza mwaka salama. Tunafuta matamko yote ya kishetani, ya kishirikina yaliyotamkwa dhidi yetu. Tunaondoa mazuio tuliyowekewa. Kuna mazuio katika ulimwengu wa kiroho umewekewa na haujui. Unahitaji kuwa na muda na kuna Mungu. Unahitaji kuwa na time na Mungu. Umwambie Bwana, mimi niko hapa, ninadhibiti mwaka huu. Mimi nakwambia ya kwamba ukifanya hivyo, ukawa na muda kabla mwaka huu haujaisha, ukamtolea Bwana kafara na sadaka. Kafara maana yake ni sadaka. Ukamtolea Mungu wako dhabihu, ukaona sadaka yako umeiandaa, mwambie Bwana, kupitia sadaka hii ninadhibiti mwaka wangu mzima ujao wa mwaka 2025. Kwa sadaka hii Bwana nimalize mwaka salama. Unadhibiti. Kuna watu wanakutolea sadaka, mamilioni ya sadaka yameshatolewa kwa ajili yako ili kumaliza, ili kukuangusha. Uko hapo kwa neema ya Mungu, lakini ifike point na sisi tujue nafasi yetu, tujue nafasi yetu. Kuna namna ambavyo Mungu akiangalia commitment yako ilivyo, haikupi nafasi ya kupossess much power. Hauna nguvu kubwa ya Mungu. Why? Kwa sababu haujajicommit that much to God. Kwa hiyo hapo unaendea mwendeamo tu kwa neema ya Mungu. Bwana Mungu anakulinda tu, lakini tunahitaji kutembea katika viwango vikubwa zaidi. Tukiangalia watu wakubwa wa Mungu waliofanya mambo makubwa, waliotenda vitu vikubwa, ni watu ambao walijitoa sana kwa Mungu. Watu ambao walikuwa na masaa machache ya kulala, masaa machache mno ya kulala, wanajidhabihu, wanakabidhi, wanaomba. Kwa hiyo mtu wa Mungu, karibu sana katika maombi hayo, ukiweza karibu sana. Lakini pia kama hata uko mbali na unatamani kufanya maombi, jitengenezee muda, jiweke mbali na mitandao ya kijamii kwa muda fulani, hizo siku tatu, siku ngapi, omba, kaa mbele za Mungu, omba, peleka dhabihu zako mbele za Bwana, utoe mwili wako. Naambia mwaka huu Mungu, ninautoa mwili wangu uwe dhabihu takatifu ya kupendeza mwaka mzima. Una tabia ya uzinzi na kusumbua, my dear friend, try this. Kaa kwenye maombi ya siku kadhaa, mwambie Bwana, huu mwili, Warumi 1, Warumi 12 mstari wa kwanza, na utoa mwili wangu uwe dhabihu takatifu ya kukupendeza. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Isaya 54 na mstari wa 17, nasemaje? Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakainuka utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ni urithi wa watumishi wa Mungu. Wewe ambaye umejikomiti na kazi ya Mungu, umejikomiti na Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye umejikomiti na kazi ya Mungu, huu ni urithi wako. Ulinzi ni urithi wako. Watu wengi wana struggle hata mwisho wa mwaka, ni ulinzi ni nini? Wanaomba ulinzi kwa nini? Hajafahamu nafasi yake ya utumishi. Ukijua nafasi yako ya utumishi vizuri, hautokuwa na muda wa kucomplain kuhusu ulinzi, kwa sababu tayari ni urithi. Biblia inasema urithi wa watumishi wa Mungu ni nini? Urithi wa watumishi wa Mungu ni ulinzi. Kwa ukisimama vizuri kama mtumishi wa Mungu, huwezi kusema wewe ni mtumishi wa Mungu na hauna muda na Mungu. Hauna muda wa kukaa na Mungu na kuzungumza naye na kuweka mikakati. Muda personal wewe na Mungu. Tunahitaji hicho. Tunahitaji tudedicate muda wetu, tunahitaji kudedicate katika ufalme. Tufanye kazi ya ufalme. Hata Mungu akituangalia anasema wow. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Ayubu katika kile kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza pale. Mungu anamfurahia Ayubu. Anasema ni mtu mnyoofu, anayetembea katika haki. Lakini ukimwangalia Ayubu alikuwa ni mtu wa kutoa dhabihu, anatoa sadaka kila siku. Alikuwa anatoa sadaka kwa watoto wake every day. Anasema pengine kwa wametenda dhambi, anawatolea sadaka kila siku. Anakuwa na muda wa faragha na Mungu every day. Sawa, kuna ule muda wa mwaka wa kutengeneza mwaka mzima, kusema Mungu, hii ni shola yangu, ninakaa na wewe Bwana, nikuombe kwa ajili ya mwaka unaokuja. Lakini alikuwa na dhabihu yake kila siku mbele za Mungu. Tunahitaji sana kujitoa Kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili tuwe na nguvu za kiroho, ili tutembee katika mtembeo ule ambao tunatakiwa. Shetani sasa hivi kama nilivyosema, kwa sababu ya uvivu wa Kristo wengi kusimama katika nafasi zao, kukaa katika nafasi zao za maombi, ameleta mambo mengi sana, mambo ya unabii wa uongo, miujiza ya uongo. Usidanganyike, unaweza ukaenda ukapata muujiza wa mtoto wa nini, lakini nikwambie, shetani anatoa miujiza. Shetani anayo miujiza, anatoa miujiza. Usishtushwe na miujiza. Kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri, fanyia vizuri hizi principle, zifanyie kazi, utaona zinafanya kazi kwenye maisha yako. Baada ya ule mwaka ule ambao nilifanya mistake hiyo, mwaka mzima I'm telling you, ulikuwa ni mwaka vurugu sana. Lakini nilipogundua ile mistake nikasema no, I will not repeat this mistake. Sitakosea tena hii mistake. Kila mwaka ninakuwa na time na Bwana. Kuna muda ambao unakaa unasema, Bwana, hizi siku hizi ninazileta kwako. Bwana, ninaomba ushughulike na mwaka ule. Maadui zangu wote ambao wamejipanga mwaka ujao wote unawapiga upofu ukiwa mwaka huu, unadhibiti mipango yao ukiwa mwaka huu, unadhibiti, unapeleka mbele za Bwana, na unakuta ule mwaka wako unakuwa mwepesi sana. Kwa nini? Kwa sababu umejitoa, umetoa dhabihu ya mwaka kwa Mungu wako, umetoa kafara ya Mungu kwa mwaka. Tunaposema kafara hiyo ya kumwaga damu, wenzetu walikuwa wanamwaga damu, unatoa mbuzi, damu ya mbuzi, ngozi ya kondoo. Sasa hivi tunatoa fedha. Unatoa fedha, unapeleka, unatoa nguvu kazi yako, unajitoa mwili wako, unapeleka kwa Bwana kwamba Mungu, me I want to be more serious with you. Ninataka niwe serious na mwaka huu. Mungu anaangalia, je, uko serious? Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya, umenipa nini mpaka nikulipe? Je, umetoa nini kwa Mungu mpaka Mungu akulipe? Unataka Mungu akutendee mambo makubwa mwaka 2025. Je, umefanya nini? Umetoa dhabihu gani kwa Mungu wewe mpaka Mungu afanye mambo makubwa kwako? Umetoa muda wako, umejitoa vipi? Leo hii watu wengi wamekuwa hata kujibiwa maombi imekuwa ni kazi sana. Kwa nini? Kwa sababu wako busy sana, wanataka tu vitu vyao. Hawataki kufanya cha Mungu. Hawataki kufanya vya Mungu, hawataki kufanya vya ufalme wa Mungu. Leo hii mtu akiomba ataomba tu mimi, Baba nipe gari, Baba nipe nyumba, Baba nipe hichi, lakini ufalme wa Mungu huku haujakaa kwenye nafasi yake. Kuna vitu vingi havipo sawa ambavyo tunatakiwa kama Wakristo. Funga siku tatu, kaa katika maombi ya siku kadhaa, usimame, seme Mungu, hizi siku ninasimama na ufalme wako. Ninaombea watumishi wako. Tunapozungumzia ufalme wa Mungu, tunazungumzia watumishi wa Mungu, tunazungumzia watu wanaookolewa, tunazungumzia kanisa la Mungu, tunazungumzia habari ya Injili, tunazungumzia habari ya watoto wajawazito. Leo hii shetani amewakamata watoto, amewakamata wajawazito ili awaibe wale watoto wakiwa bado wadogo. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wengi wa Mungu hawatumii muda mwingi kuombea ufalme. Watoto wengi wa Mungu ambao tumeokolewa tuko busy kumwomba Mungu atupe magari, kumwomba Mungu atupe majumba, lakini vitu kama hivi ni vitu ambavyo vitakuja automatically. Ukisoma katika Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote yatazidishwa kwetu. Watoto wanalawitiwa, watoto wana changamoto nyingi, watoto wanaingizwa kwenye uchawi, ni kwa sababu kuna upungufu wa maombi katika ulimwengu wa kiroho. Tumekaa mara nyingi tunajiombea tu sisi wenyewe. Mwaka unapoanza mtu anakaa mwenyewe anasema, Bwana, mwaka ujao natamani nihamie kwenye nyumba yangu. Ninaomba Bwana, ninaomba uwezo, ninaomba nifungulie milango ya fedha. Anafunga siku tatu kavu, anaomba kwa ajili ya kuingia kwenye nyumba yake. Ni kitu ambacho ukiangalia ni neno la Mungu linasema ukitafuta ufalme wa Mungu kwanza, hizo siku tatu ambazo unaombea mambo yako, ungeombea ya Mungu, ya kwako yangekuja kilaini sana bila shida, yangekuja yakaflow kilaini sana, kwa sababu Mungu akiangalia ana faida na wewe. Uko busy, watoto wanaangamia sasa hivi. Ukiangalia rate ya watoto kubakwa ni kubwa. Watoto ni ufalme wa Mungu ambao wanauandaa kwa ajili ya kesho, lakini kwa sababu ya upungufu wa maombi ya kuombea ufalme, unakuta shetani anawadaka hao watoto wakiwa tumboni. Wewe mama ambaye Mungu amekuita katika ufalme wake, omba kwa ajili ya mama wajawazito. Waombee wamama wajawazito huu mwisho wa mwaka, mwambie Bwana, mimi Shilo yangu ninafunga siku hizi, ninaomba kwa ajili ya wamama wajawazito. My God. Unasema Mungu siwajui, lakini waombee. Mwambie Bwana, mimi ninafunga Kwa ajili ya mama wajawazito. Shetani asiibe wale watoto akawapeleka kwenye uchawi, asiwachukue wale watoto akawanyonga akanywa damu zao. Unaomba, unazuia mipango ya shetani, na Mungu akikuangalia anasema wow, wow, niko na mtumishi wangu pale. Anakuongezea nguvu za kiroho, anakuongezea authority. Wewe utakapoingia kwenye kuomba hauwezi kulinganishwa na yule mtu ambaye yeye akiendaga kwenye kuomba yeye tu ni baba nipe gari, baba nipe watoto, baba ada ya watoto. Anaomba tu vitu vyake, vitu vyake, vitu vyake. Mtu ambaye anaenda kwenye account kila siku anaenda kudraw hela, mwisho wa siku hela zitaisha. Lakini wewe usikubali kwenda tu kudraw maombi, kuwa unawekeza maombi. Ombea wengine alafu utajiombea na wewe. Ombea wengine, yani hapo kusiwe na compromise. Utaona kuna vitu Mungu atafanya. Mwisho huu wa mwaka tumwambie Bwana kwa ajili ya ufalme wake. Kuna vitu vingi vinatokea mwisho wa mwaka, lakini vinatokea, Biblia inasema kuna mambo yanatokea kwa sababu hamuombi. Ndio maana kafara nyingine zinarahisika sana, zinakuwa rahisi sana. Lakini mimi nakwambia ukiwa mwana maombi mmoja katika mji uko very serious, utashangaa kulikuwa kuna ajali itokee, imezuiwa. Kwa nini? Kwa ajili ya maombi yako, kwa ajili ya maombi ya watu wa mji ule. Unashangaa ule mji umekuwa covered kwa sababu kuna watu wanaomba. Sisi ndio watu ambao Bwana ametuita kwenye ufalme wake kuzuia mipango ya shetani, kuzuia kafara za shetani, kuzuia mipango ya shetani. Tukisimama kwenye nafasi zetu, tukisimama kwenye nafasi zetu, tukiacha ubinafsi wa kukaa tu na kujiombea mimi, acha hiyo. Ukitaka ukue kiroho, utaka kuwa na viwango vikubwa vya maombi, acha kujiombea, simama na ufalme. Simama kuombea watumishi wa Mungu wanaosimama na kazi ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu anawaangalia watumishi wake, ni wawakilishi wake hapa duniani. Kwa hiyo kama unataka kweli kudhibiti mwaka wako, simama kuombea watumishi wa Mungu. Achana na mambo ya kulaumu watumishi. Kuna watu ambao kila siku ni kulaumu, ni kuwasema watumishi wa Mungu. Hiyo haitakuongezea chochote, bali itakusababishia laana. Ukiona kuna mtumishi ana changamoto fulani, mwambie Bwana, huyu ninaingia kwenye maombi ya siku moja masaa 12 namuombea huyu mtumishi aondokane na hii spirit inamfuatilia. Utakuwa umepata baraka sana. Tuombee Injili. Tunahitaji kupeleka Injili vijijini, tunahitaji kupeleka Injili mijini, tunahitaji kuambia watu habari za ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unapokaa ukasema, Mungu, mwisho huu wa mwaka Bwana, niko mbele zako, ninakuja, ninaombea Injili, ninaombea Injili isonge mbele, ninasimama na Injili. Unamwambia Bwana, mimi siku hizi tatu Bwana ninadhibiti mwaka wangu, ninaombea Injili isimame. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa ajili ya kuweza kunisikiliza, na niombe ufanyie kazi. Kama ulikuwa hujaweka muda wa kuomba, muda wa kudhibiti mwaka, kuzuia haya makafara kwenye familia yako. Kuna watu ambao walipashwa wasife, lakini kwa sababu ukusimama ukaomba, maombi yakalak pale. Kuna namna ambavyo ukisimama ukaomba utazuia vitu vingi. Ndio maana Biblia inasema kuna mambo mabaya yanatokea kwa sababu hamkuomba. Kwa hiyo tunahitaji sana kuomba kwa ajili ya ufalme. Tunahitaji sana kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bila kufanya hivyo tutashindwa kufika viwango vile ambavyo tunatakiwa tufike. Lazima tukae tuombe, tudhibiti mwaka ujao, tuwe na muda na Mungu mzuri wa kudhibiti mwaka unaokuja kupitia maombi. Mungu akubariki sana na asante sana kwa kuweza kufuatilia. Niweze kuwaomba kwa wale ambao mtahitaji direction ya kufika katika maombi haya, ni Dar es Salaam Tegeta tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 1 tutakuwa na maombi hapo. Karibu sana. Kwa mawasiliano zaidi namba 0712699762. Tafadhali unaweza kunitafuta kwa namba hiyo, na kama haijapatikana kwa haraka unaweza ukaniachia ujumbe whether WhatsApp au normal message, na nikapata ujumbe. Mungu akubariki sana na nikutakie muda mwema, na Mungu akubariki sana. Amen.